We in the Buy Kenya Build Kenya initiative, it is about local sourcing, and local sourcing means that sourcing of these materials is done locally. So TCM is able to produce the materials, and the materials are available. Engaging youth, there's direct employment, those who will be stationed at the ginnery. There is also indirect employment, which starts from the farmers. So farmers' engagement in cotton farming, we are going to improve the number of farmers who are youth, and that definitely would help in ensuring that, or rather, this would improve the security situation. Farmers in Peketa, or rather farmers in Lamu as a whole, have no operational ginnery, and this applies to the entire coastal region. There is a ginnery also upcoming in Kwale, but we felt that we as a private company would go to Lamu. Lamu is a big hub for cotton production. Just this year, we have managed to realize 3.5 million kilos of cotton. Some of it, of course, has gone out in terms of processing. So there's capacity to process the raw cotton here, and that is in line with the vision of the county to do value addition locally.
Mimi nimezaliwa sehemu inaitwa Bomani, Mugumoine, Mpeketoni, na nimezaliwa nikiwa naona pamba, babangu akipanda pamba, ni mkulima mkubwa wa pamba, na ndio maana pia mimi leo hii ni mkulima wa pamba. Na pamba wakati ninakuwa ilikuwa pale nyumbani inatusaidia sana kulipa school fees na maendeleo ya kawaida ya kinyumbani na pale kazini. Na ndio maana hata mimi vivi nikiwa kama kijana, nikiwa kama mama, nimeichukulia kwa uzito sana, especially sasa kwamba tumepata ginnery hapa kwetu Mpeketoni. Naona ni nafuu sana, kwa maana hiyo wakati mwingine baba alikuwa anauza pamba na unasubiri kwa muda mrefu tu ili upate mapato yako. Lakini ninaamini ya kwamba kwa sababu ya ujio wa ginnery ambayo iko hapa sehemu ya baharini itatusaidia kwa sana. Kwa hivyo sisi kama vijana tumeingilia, tumeamua ya kwamba tutaendelea na katika ukulima wa pamba ili tuhakikishe kwamba pia sisi tunakuwa wa kuingilia katika mustakabali wa maendeleo yetu ya hapa Lamu. Kwa hivyo tunashukuru sana serikali.
Tunashukuru sana pia watu wa Thika Clothing kwa sababu walikubali kutupatia hii kazi. Asante kwa serikali kubwa na pia serikali ya kaunti na wote ambao wamehusika kuhakikisha huu mradi umeendelea. Tunatarajia bila tatizo yoyote by end of February hii mradi utakuwa umeisha na uanze kazi. Hii mradi imesaidia vijana wa hapa kwa sababu kulingana na vile serikali inasema tunasaidia wale local people wako hapa. Kwa hivyo mafundi nimetoa ni wa local, watu wa mikono nimetumia watu wa local, watu wa stima. Nimekuwa na wafanyikazi hapa wa vibarua more than 40 kila siku. Pia nimekuwa na professionals kama more than 30 ambao wamekuwa kwa hii site, na wote wameweza kusaidika kwa njia moja ama nyingine kuinua familia zao. Kwa hivyo tunashukuru sana.
Sababu ya kuweza kulima na kuzalisha pamba kwa wingi ni kwa sababu vijana wamepata kuitikia kilimo cha pamba. Maana kazi ambao tunafanya katika ukulima wa pamba inatupatia mapato. Ni kwa sababu ukiweza kupata ama wakati serikali imetupatia variety ambao ni mzuri, ile ya BT cotton, kwa eka moja tuna uwezo wa kuzalisha kuanzia tani 1 mpaka tani 1.5, na kwa bei ile tumewekewa ya shilingi 72 kwa kilo moja, unakuta kwa eka moja tuko na uwezo wa kupiga shilingi 100,000 kwa eka moja.
Na pia tunashukuru kwa sababu uvunaji pia wa pamba, wale vijana ambao tuko nao ndio wanatusaidia kuvuna pamba, na kwa kilo moja huwa tunalipa shilingi 20 kwa kilo moja. Kwa upande wa soko imetusaidia sana, imetuwezesha kuzalisha pamba kwa wingi. Ni kwa sababu we got a ready market. Ni kwa sababu pamba yote ambayo tumekuwa tukilima yote, hata watu ambao tunawauzia Thika Cloth Mill, hata hatuwatoshereshi. Wako bado tunawapatia kiwango kidogo, hata wanaenda kupatia sehemu zingine.
Kuna vijana walilima mwaka jana, mwaka juzi, na walipolima wakapata, kuna kijana moja alipata shilingi 400,000 kutoka kwa zao la pamba. Ile 400,000 ilifanya vijana wengi sana kuvutiwa na kilimo cha pamba, na wakaona ni kweli kama kijana anaweza kufanya katika muda wa miezi 5 akapata 400,000, wakaona ni biashara nzuri. Sisi wenyewe nazi kama wazazi tunawapa mashamba, tunawaruhusu mtoto kama atakubali kulima, kama ni eka moja tunampatia, na tena nayo bei ambayo ilikuwa shilingi 65, tunashukuru Rais Ruto aliongeza ikatoka 65 ikaja 72, na hiyo nayo imevutia sana wakulima wa pamba, vijana haswa, kwa sababu kijana akikuja na kilo zake 1,000 amepata shilingi 72,000, anaenda kufanya mambo yake.